Basi leo nataka niwaelekeze dawa ambayo ukitaka kujua siri za mtu mwingine, mtu yoyote, sio lazima uwe karibu naye, hata kama upo mbali naye. Pia dawa ya kufanya ili mtu asikufuatilie mambo yako. Unaweza ukawa na mambo yako unafanya, lakini watu wanakufuatilia kweli kweli, wanakupa maneno, hatimaye unaamua kuahirisha hicho kitu, kumbe kingeweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine katika mipango yako. Kwa hiyo unapokuwa umekwisha tengeneza dawa yako hii, hakuna mtu yoyote atakayeweza kukuingilia kwenye jambo lako. Hakuna atakaye kushauri vibaya, wote watakao kushauri ujue ni kwa nia nzuri. Na pia basi watu wengine, kuna baadhi ya vitu unataka kujua kwa mwingine ili uweze kusaidika kwenye jambo fulani. Mfano labda hata unaweza ukawa wewe ni mpelelezi, sasa namna ya kumuingia mtu ni ngumu, au unaweza ukawa labda umeibiwa. Unaweza ukawa hata umeibiwa kitu chochote. Sasa waliokuibia unahisi hisi tu ni watu fulani, lakini je, unataka kujua? Unataka kuhakikisha ni nani aliyokuibia? Basi tengeneza dawa hii, atakulopokea yeye mwenyewe kwa mdomo wake. Ataona ni kama vile mnapiga story tu, na atachukulia kama vile ni utani. Ehe, hapo kwenye kutoa siri. Basi kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya, unatakiwa uje katika mti wa mnyaa kama huu unaouona hapa. Huu ndio mti wa mnyaa. Una mambo mengi sana kama jinsi nilivyowafundisha. Basi ukishafika hapa utachukua utomvu wake. Nadhani unaonaona huu mti waga ukiukata unatoa utomvu fulani hivi. Sawa. Sasa utatakiwa utafute kichombo fulani, kichombo chochote ambacho kitaweza kukinga utomvu na kisu. Basi unakuja hapa kwenye huu mti wako wa mnyaa unakata. Ukishapasua kama hapa hivi. Haya yote unayoona ni menyewe ambayo yamekauka na utomvu wake mara nyingi unakuwa kama hivi. Nikuoneshe kidogo. Si unaona uto tunadondoka hapo. Basi utajitahidi kutukusanya twingi twa kutosha. Utakusanya, uhakikishe unakusanya utomvu mwingi wa kutosha. Baada ya hapo utaondoka katika huu wa mnyaa. Utaenda kutafuta mti au makata. Utaenda kutafuta makata kama unayajua. Kama huwezi kuyajua, utatafuta mti wa muhogo. Utatafuta makata au mti wa muhogo. Basi ukipata makata, utachukua huo utomvu wote, utapaka kwenye hayo makata, utachanganya vizuri afu utayaanika. Au kama kwenye mti wa muhogo, utaumenya huo mti, utakatakata vipande vipande huo mti. Na naongelea mti wa muhogo, utaumenya huo mti wa muhogo, utaukatakata vipande vipande, sio muhogo wenyewe, mti wake. Utachanganyia na huu utomvu. Baada ya hapo utayaanika ikauke pamoja. Ikishakauka pamoja, huo mti wako wa muhogo utakuwa hayo utomvu yamegandia gandia kama hivi, utayasaga saga. Ukishayasaga saga vizuri, yakishakauka, basi utakwenda kutafuta mti wa mkalia. Ukifika kwenye mkalia, utachukua mizizi. Baada ya kuchukua mizizi yako hiyo, utahakikisha umeisaga, umeifanya iwe unga vizuri kwa kuikausha kwenye jua, utachanganyia hapo. Matumizi yake sasa, ukitaka kujua siri za mtu mwingine, kitu kizuri unatakiwa ukutane naye. Tafuta siku ukakutane naye kama vile unataka kupiga naye stori, kama umeibiwa na unamuhisi mtu yoyote huenda akawa anajua, basi kama anajua fanya hivi, chukua mchanganyiko wako wote huu.
Pakaa kwenye mafuta, pakaa usoni kwako, changanya na mafuta, pakaa usoni kwako, usoni tu, pakaa na mikononi, pakaa na kwenye kisogoni chako. Ehe, basi wewe nenda mpaka kwa huyo mtu. Ukifika msalimie kwa kumshika mkono. Hakikisha unapakaa mkono wa kushoto, na wewe utamsalimia kwa kumshika mkono wa kushoto, huu mkono wa kulia unamshika begani. Si unajua ile kama mnapeana tu salamu kawaida. Ah, bwana kwema, habari za siku. Muda huo umemshika mkono, mkono wa kushoto umemshika kwenye mkono, mmeshikana mikono, alafu ule mkono wa kulia utampaka kidogo kwenye kisogo, yeye hatoelewa chochote. Ehe, unampaka kidogo kwenye kisogo, unakuwa kama sasa umemwekea mkono begani. Ehe, basi hakikisha hiyo situation unaicheza vizuri sana na hata kuelewa chochote. Baada ya kufanya hivyo, kama kuna sehemu ya kukaa, basi unawambia karibu tukae. Mkishakaa unaanza kuwa kama unapiga naye story, kama kuna kinywaji kama nini, unapiga naye story vizuri. Utaanza kumuulizia ulizia, unasema ah, bwana mimi niliibiwa, niliibiwa bwana, lakini vipi, lakini wewe unaweza kuwa unamjua yoyote? Atakwambia ah, wewe humjui? Ah, bwana kama ni yeye, mimi nakuhakikishia kama ni yeye atalopoka kila kitu, kama ni yeye ataongea kila kitu, na lazima afanye hivyo, na hii dawa huwa haifeli. Kwa hiyo fanya hivyo. Na kwa mara ya pili tena nakuja kuwafundisha katika upande ambao mtu asikufuatilie katika mambo yako. Unaweza ukawa labda unataka kufungua banda la chipsi, lakini watu wanakuambia ah, banda la chipsi litalipa? Ah, we naye muda huo sasa ukute kumbe ungefungua ungepata vizuri. Kwani hao walio wanaouza hawapati faida? Wangekuwa hawapati faida, si wangekuwa wameshaacha? Kwa kuna vitu vingine tunaharibiwa kutokana na ushauri tunaoupata. Kwa hiyo basi, jinsi ya kufanya, utakuja katika huu mnyaa. Baada ya kufika hapa, hii unatengeneza ingine, unatakiwa uchimbe mzizi mrefu sana ambao umeelekea jua linapozama. Naposema jua linapozama unanielewa vizuri. Kwa hiyo ukishapata huo mzizi wako uwe mrefu, uwe mrefu sana, yaani mrefu wa kutosha. Kama futi, ukipata futi 3 ni vizuri zaidi, lakini pia ukipata futi 2.5 pia inatosha, hata futi 2. Basi baada ya hapo utaondoka nao huo mzizi wako huo. Jamani, dawa hii unaweza ukafanya kwa jambo lolote ambalo hautaki lifuatiliwe. Sijui mnanipata? Ehe. Utaondoka na mzizi wako huo. Utaenda katika kichochoro, kinjia ambacho ni cha kichochoro. Ukifika katika kile kinjia, mti wako sasa ili usihamishwe, utaufunga kamba mwanzoni na mwishoni. Kwa hiyo ule mti utauweka katikati ya ile njia. Baada ya kuweka katikati ya hiyo njia ile kamba, utatafuta sehemu ya kufunga kule kwenye majani upande wa kulia na kwenye majani upande wa kushoto, ili pale hata mtu akikagonga kahame kabaki pale pale. Sawa. Baada ya hapo unakaacha siku 7 kukamilisha siku ambazo zinajirudia kila siku milele yote, Jumamosi mpaka kuanzia juma ngapi? Haya, hata kama ni Jumatatu mpaka Jumatatu, Jumamosi mpaka Ijumaa, Jumamosi mpaka Ijumaa. Ukikamilisha hizo siku ndo unakuwa umeweka nguvu kamili kwenye hiyo dawa yako. Kwa hiyo utaenda utakaweka hapo, watu wawe wanapita wanaruka huo mzizi. Ukiamua utaweza ukaumenya au ukauacha hivyo hivyo. Basi mtu anapita anauruka, mtu akipita na pikipiki anaupamia anapita. Hata wapite watu gani, kikubwa watu wapite wauruke, watu wapite wauruke, wakiuona wauruke wauruke wiki nzima. Baada ya wiki kuisha, utaenda utauchukua mzizi wako huo na kukata kidogo, ungine kuusaga uwe unga kabisa.
Ule ambao ni unga utauchoma. Dawa hii inachomwa mara moja muda wa saa 7 usiku. Dawa hii inachomwa mara moja muda wa saa 7 usiku. Kwa hiyo utachoma siku yoyote mara moja muda saa 7 usiku, ambavyo utafanya hivi. Kwenye kuchoma dawa yako utakuwa unasema kwamba kuanzia sasa sitaki mtu yoyote azungumzie kwa ubaya biashara yangu. Yoyote atakaye kuja kuzungumzia biashara yangu basi anishauri kitu kizuri, kama ni kwa ubaya apotezee na aone mambo hayo hayafai kuongea, akae kimya kabisa. Yaani ndugu zanguni, sio kwa biashara tu, kwa jambo lolote lile. Basi asanteni, leo mimi nilikuja kwa ajili ya hizo, na vitabu bado vipo, na bei yetu sasa ni imepanda kwa sababu wale watu wamesha kuisha. Kwa hiyo ukikihitaji gharama yake ni 65. Pia ndugu zanguni, kama una mtu ndugu yako, mtoto wako, awe jirani yako, kama utahitaji kumsaidia basi utaweza kuambia kama mtu yoyote anaweza kawa ana tatizo la akili, tatizo lolote la akili, kama akili zimelukaluka fulani, basi mimi watu wa hivyo naomba utafute kiasi kama cha 600,000. Baada ya hapo uje naye huyo mtu. Lazima tuelewane hapo ndugu zangu. Nimesema kwamba tafuta kiasi hicho cha pesa uje naye, sio unitumie, utafute hiyo pesa uje naye tufanye mambo. Pia kama unahitaji ulinzi wa hali ya juu kiasi cha kutokufuatiliwa wala kukamatwa na mtu yoyote yule katika namna yoyote ile, pia na wewe tafuta kama kiasi cha 1,000,000 uje nayo. Uje nayo. Pia kwa tatizo lolote lile na kuomba uje. Pia kwa wale watu ambao na wenyewe ni wataalamu, wanahitaji kuwa na mambo mazuri zaidi, na wenyewe wanitafute kwa namba yangu hiyo ya 0756060953. Jamani, tatizo lolote lile nitafute uje tuongee. Kama ni la kufanyia huko huko ulipo, nitakwambia bwana, hilo tunalifanya, wewe kaa tu hapo hapo utanipa majibu. Basi shukrani, asanteni, karibuni tena katika kipindi kingine. Kwa watakaotaka kujiunga kwenye grupu, unaunganishwa kama kawaida, wala mna tatizo, na watakaohitaji kitabu namba ni hiyo hiyo. Asanteni.